Gube, magube, magube gube,
Magube gube, mama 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 mama, magube gube, magube gube, magube gube. Yes. Usoma moyo wala mambo baby, unaweza ukapiga mpaka ukaua na usome ukutana na wana mambo baby, unaweza ukamsu mpaka mkachoka nyie. Juzi nilizungumza na jirani, nikamuuliza bibi, alichonijibu sikutegemea. Shemeji yako kwanza usiku alali kabisa. Nilizungumza na mama mwenye nyumba, nikamuuliza vipi, alichonijibu sikutegemea. Kama nahitaji basi usoma moyo wana mambo eti unaweza mpaka ukaua na usombe ukutana na wana mambo babe na
Mapenzi yamekuwa uongo, yamekuwa uongo, yanachanganya sana ubongo.
Naam, Barnaba.
una naam,
Naam, sadaka mtazamaji popote pale ulipo. Tuko katikati mwa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo leo tunamjua msanii wa Bongo. Msanii mwenyewe si mwingine bali ni Barnaba, na si msanii peke yake bali pia ni mwandishi, na atatueleza anaandikia kina nani nyimbo, manake ni nyimbo nyingi, ambapo pia mwenzangu hapa Francis Gachuri zipigia debe.
ndio.
Haya, Barnaba, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Wengi wataka kujua Barnaba ni nani na alianza lini fani ya muziki.
Barnaba ni mwanamuziki wa Tanzania, Dar es Salaam, na mimi nimeanza muziki tangu mwaka 2004. Umri wangu nina 27, lakini nilisoma kwenye chuo cha muziki Tanzania House of Talent na nilijifunza muziki pale kwa muda mrefu. Nikatoka hapo nikahamia UK, nikasoma kwenye chuo cha Raymond ambacho kinaitwa Asha New Look Foundation. Kwa hiyo nimesoma kwa muda mrefu, nimejifunza kwa muda mrefu na nafahamu kucheza vyombo vingi. Nacheza gitaa, nacheza piano, lakini ni producer pia. Lakini pia ni songwriter. Nimeandikia nyimbo nyingi watu, na sio kwa kuandikia kwamba hawajui, lakini wamejaribu kupenda nikiwa naandika maandishi yangu na nashirikiana nao na wao wanaandika kidogo, tunashirikiana. Lakini karibuni nyimbo nyingi ambazo nimeshiriki kuandika zimefanya vizuri sana. Kwa mfano Hawajui ya Vanessa, Siri tumefanya mimi na Vanessa, ilikuwa nyimbo yetu wote. Tulishirikiana na mtu kama Nawil, Aika. Watu wengi nafanya nao nyimbo na nimeandika nyimbo nyingi. Nyimbo ya Ruby na yule nimeandika mimi, that's my song. Iko nyimbo ya Sha, Promise.
Kwa hivyo unaandikia mastaa.
I am a star too. Lakini hata underground ukija pia vile vile.
Wewe ni star, lakini pia unaandikia mastaa.
Lakini nyimbo nyingi ambazo nimeandika ndio zimeenda kukua na kuwa kubwa zaidi. Yeah.
Na wewe labda nyimbo yako mwenyewe labda ishawahi gonga vichwa vya habari ka hit kabisa.
Zipo nyingi, kwa mfano especially kama Magubegube. Magubegube ni nyimbo ambayo imekuwa kubwa kwenye sehemu nyingi, kwenye nchi nyingi za East Africa hapa karibu. Na sio East Africa, hata nje ya Afrika vile vile umefanya vizuri. Ziko nyimbo zangu nyingi zimefanya vizuri na nyimbo zingine nyingi zinaendelea kufanya vizuri kwa sababu ndo natanua wigo taratibu taratibu. Yeah.
Na Barnaba, Magube Gube inamaanisha nini?
Magubegube ni kwa Kiswahili tunasema ni mwanamke ambaye hajatulia, mapepe. Hakuwa ana kiraruraru. Ndo magubegube ni mwanamke ambaye hatulii kwenye ndoa, hakuatulii na mume wake vizuri. A play part yake kwenye familia, huyu ndio magubegube. But mwanamke aliyetulia hawezi itwa magubegube.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yashakukuta.
Hapana, hajanikuta, but that's my story ambayo nimezungumza kutokana na vitu ambavyo vimezunguka on publicity, aidha kwa marafiki zangu na vitu vingine. Yeah.
Na changamoto unayoipata ni gani, Barnaba?
Changamoto ni nyingi kwa sababu mimi ni kioo cha jamii and everybody knows me. Kwa hiyo sometimes kuna mazingira ambayo natakiwa, mazingira ambayo aidha ningeenda ya kawaida lakini ni lazima kutokwenda. Kuna sehemu ambazo kama msanii natakiwa kwenda labda kuzungumza na watu, siwezi kusogea. Kuna vitu vingi natakiwa kujikeep busy na kujiafford kutokana mimi ni tofauti na watu wengi wananiangalia kama kioo. Changamoto zingine tofauti ninazopata ni ninapokuwa na wimbo mzuri, kutafuta wimbo mzuri zaidi ya ule. Kwa changamoto ni nyingi sana. Yes.
Kwa hivyo wasema kwamba hakuna wimbo mzuri zaidi ya Siri kwa sasa.
Ziko nyimbo nyingi nzuri zaidi ya Siri, na kwa mfano kama Vanessa ametoa Nobody But Me imefanya vizuri. Sasa hivi na ile nini umetoka Never Ever, unaelewa.
Never.
Kwa hiyo ziko nyimbo nyingi zimefanya vizuri, especially kama mimi mwenyewe natoa wimbo wangu mpya na Jose Chameleone unaitwa Nakutunza. Hopefully naamini utakuwa mzuri zaidi hata zilizopita.
Ukiandikia.